Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa. Mimi nimekusogezea story ambayo inamuhusu Chibu Diamond Platnumz, Simba, mtu mkali kabisa. They don't know what is coming. Hiyo ni moja kati ya caption ambayo Diamond Platnumz ameitumia almost one week akizungumza kitu kimoja, alafu huwa anamtagi sana S2Kizzy. Hatuelewi ni kwa nini eh? Alafu anaweka mambo ni moto, alafu anaweka kimoji cha dunia akimaanisha hichi ambacho kinakuja ambacho sisi hatukifahamu kitahusu dunia nzima, alafu anaendelea kuweka mambo ni moto, mambo ni fire, alafu anaweka vimoji vya kucheka. Mimi nikueleze tu ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi kiukweli anakuwa akipeperusha sana bendera ya Tanzania kimataifa. Alafu pia imeonekana kama design fulani hivi ni msanii ambaye ni moja kati ya mtu mkubwa maarufu ambaye anahitajika kuheshimika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ubunifu ambao yeye anautumia Diamond Platnumz, jinsi ambavyo sasa hivi ana media tour nyingi sana, akiendelea kufanya performance, akiendelea kukinukisha kinomanoma kwenye stage mbalimbali, na tunafahamu alikinukisha kinomanoma kule Sierra Leone, pia kwenye wasafifestival ya Dizim pale alikinukisha hatari hatari, pia akaenda Guinea Bissau ambako ni amezidi kukinukisha zaidi. Nikueleze tu moja kati ya kitu ambacho ukifahamu na ninahitaji wewe ukifahamu, Diamond Platnumz anatumia haya maneno sita. Tunasema ni maneno sita kwa sababu kile ambacho anakiandika, hii caption imekuwa ni caption ambayo inajirudia sana kwa Diamond Platnumz, na imekuwa ni maneno sita ambayo yanawaacha watu midomo wazi. Watu wanajiuliza what is next, what is coming. Kila mmoja yuko so attention kuwait kipi ambacho Diamond Platnumz amepanga kukifanya, kwa sababu ni zaidi ya mara tano ameweza kuandika kwenye Insta story yake caption hii ambayo mimi nimekunukulia na nataka nikunukulie tena kwa sababu ina masaa 4 tu kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kuanzia andike, na amerudia tena kuiandika akaandika they don't know what is coming, akaweka vimoji vya kucheka, alafu kimoji kimoja cha fire, akaweka kimoji cha kuashiria ni kwa dunia nzima hicho ambacho kinakuja kitahusu dunia, alafu akaandika dunia jamani mambo ni fire zaidi, akatagi hapo S2Kizzy. Tunafahamu ni mambo mengine ambayo Diamond ametuandalia, ni upishi mwingine ambao anazidi kuutengeneza, ni msosi mwingine ambao labda huko jikoni unaendelea kuandaliwa na kuwekwa mapishi ya aina tofauti tofauti, na ndio maana mpaka sasa hivi bado Diamond Platnumz anazidi kuandika caption hii hapa ambayo inawafanya mafansi wamfuatilie kwa asilimia kubwa zaidi, na kasi ya Diamond Platnumz kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii inazidi kukua jinsi ambavyo siku zinazidi kuongezeka, ikionyesha kabisa ni moja kati ya msanii ambaye anafuatiliwa kimataifa zaidi, na kila ambako anapitisha mguu wake, nikimaanisha anadondosha hatua, anaacha alama, anaacha alama ambayo haiwezi kufutika, historia ambayo inawakilisha Tanzania kiujumla, na kila mmoja yuko so proud kufahamu ya kwamba Tanzania wana msanii ambaye kiukweli ameibeba bendera ile na anaipeperusha jinsi ambavyo inastahili. Jinsi ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya sasa hivi, festival ambayo ameweza kuifanya ya Wasafi ilimpa jina kinomanoma mpaka akapewa pongezi kutoka serikalini kuongeza mapato ya nchi na mambo mengine mengi, lakini pia vile vile tu ambazo anazidi kuzipiga Diamond Platnumz sasa hivi kiukweli ni moja kati ya tu ambazo hazikutegemewa, na anazidi kuwakilisha Tanzania. Industry ya music inazidi kukua kwa namna moja ama nyingine. Lakini turudi nyuma, Diamond Platnumz kuachilia mbali maneno haya sita ambayo anazidi kuyaandika kwenye Insta story, kwenye akaunti yake ya IG, kwenye Twitter na Facebook pia, bado ana maneno ambayo huwa anazidi kuyatumia pia vile vile. Tunafahamu Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye alikuwa Mswahili akaacha Uswahili kwa baadhi ya siku kadhaa, miezi kadhaa hapo kati alikuwa hapendi kabisa Uswahili wala alikuwa hapendi kuzungumzia kitu chochote, lakini inaonyesha jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi anazidi kupiga mbio kama vile design fulani hivi, anauamsha moto wa Diamond Platnumz na kumchokonoa kuliko mpaka inamuia Diamond Platnumz kushindwa kujizuia na kuamua kuzungumza yale ambayo yako moyoni. Mimi nikwambie tu, baada ya Diamond Platnumz kupost Kwenye Insta story yake na kuandika haya yote ambayo ameyafanya kule Guinea Bissau na mambo mengine mengi ambayo amezidi kuyafanya kule, akizidi kuwaonyesha watizi na mafans wake ya kwamba halali anahangaika, anatumia ubunifu kufanya kile kitu ambacho kitakuwa kizuri na ana make more money. Lakini aliweza pia kuandika maneno mengine katika Insta story yake ambayo yaliacha kila mtu mdomo wazi. Mafans wanajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz ameandika maneno kama haya, na nikikunukulia hiki ambacho ameweza kukiandika katika Insta story yake, caption hii hapa ina maana nzito sana. Ametype vitu ambavyo kiukweli ni kueleze tu ni nukuu ambayo inamaanisha vitu vingi, na kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye unajua kusikiliza kwa makini na kuweza kudadavua, kabla mimi sija kudondoshea story, tega tu sikio lako alafu endelea kutouch na Bongo ni kueleze. Diamond Platnumz ameweza kuandika katika Insta story yake na ametype akaandika ya kwamba dunia inavyoja hii jamani, yani wewe unakimbia kilomita 10,000, yeye anakimbia kilomita 5,000 tena na kubebwa kwenye gari juu, alafu anajisifu na kushangilia kuwa eti kawahi kufika kabla yako, humwezi kwa spidi ya mbio, yani mijitu mizima haya haina. Alafu akaweka vimoji vya kucheka sana. Tuanze kuchambua hii caption ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiandika katika Insta story yake ili tuende direct tujue maneno haya anamaanisha nini na ameyazungumza na kuyatype kwa namna hiyo kwa sababu gani. Ni inaonyesha pia vile vile tukirelate na caption ambayo Harmonize ameweza kuitupia katika akaunti yake ya IG akieleza jinsi ambavyo atafanya ile siku ya uhuru. Inaonekana kama design fulani hivi Diamond Platnumz anazidi kuonyesha ya kwamba hatua ambazo Harmonize anazipiga bado yeye ndiye huyu ambaye anakimbia kilomita 5,000 tena kwa kubebwa na gari juu, tukimaanisha ya kwamba watu wanazidi kudisi na kudai ya kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye anatumia ubunifu mwingi sana kuliko nguvu, na mafans pia wakimsaidia kusukuma kile ambacho anakifanya na watu wanampenda, wako proud na yeye, na yeye ndiye alimtengeneza Harmonize. Lakini all in all tunarudi kwenye caption ambayo Diamond Platnumz ameiposti katika Insta story yake kwa kuandika ya kwamba dunia hii ina vioje jamani, yani wewe unakimbia kilomita 10,000, yeye anakimbia kilomita 5,000, alafu tena kwa kubebwa na gari juu. Kwa hiyo hapo nani ambaye amefanya kitu ambacho kiukweli ni cha kitofauti? Ni huyo ambaye anakimbia kilomita 10,000 na hajasaidiwa na mtu yoyote. Yule ambaye anakimbia kilomita 5,000 kiukweli na amebebwa na gari juu, alafu bado anajisifu na kushangilia kwamba yeye amewahi kufika kabla yako, kiukweli haumwezi kwa speed yule ambaye alikuwa anakimbia, maana amekimbia kilomita 10,000, wewe umetumia tu 5 tena kwa kubebwa na watu. Kiukweli hii caption imezua gumzo sana, na ndio maana nimekusogezea kwa kueleza kabisa ya kwamba tuna relate na caption ambayo Harmonize ameweza kupost ya kuonekana ya kwamba Harmonize anapata support kubwa sana na anabebwa na watu wengi sana sana, ili yeye aendelee kutembea mbele, industry ya music iendelee kusogea. Lakini pia tukirudi kwa upande wa pili kwa mkaka Diamond Platnumz, anajitahidi yeye kama yeye na lebo yake nzima ya WCB wakihakikisha kabisa kwamba wanazidi kufanya vizuri na industry ya music inazidi kukua na WCB inazidi kuwakilishwa zaidi, na akipeperusha pia bendera ya Tanzania vizuri, lakini akiwa bado yupo na lebo yake nzima ya WCB, wakizidi kuumiza vichwa na kutumia ubunifu wa hali ya juu, lakini yeye hatumii nguvu na anazidi kufanya vizuri. Hivyo caption hii hapa watu wamejiuliza, lini Diamond Platnumz ameanza Uswahili? Ndio umeanza leo ama ulikuwa umeanza muda sisi hatukuona? Lakini nikueleze tu, ameanza hivyo, ametuandikia, amenukuu kwa kueleza yeye anachokijua kwamba duniani jamani kuna mijitu mizima lakini haina haya. Hiyo ni moja kati ya message nzito sana leo, kubwa kuliko kutoka kwa Diamond Platnumz. Sijui linamuhusu nani, lakini bado tuna relate na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kufanyika na mkaka Harmonize, ikionyesha direct hii message ni message sent and delivered kwa mkaka huyo Harmonize, ambaye ni moja kati ya mkaka ambaye inaonekana anabebwa sana na watu na anajisifia kwamba anazidi kukimbiza na kufanya vizuri, lakini Diamond ameandika hivyo kwa kutoa onyo tu ya kwamba aliyefika na ambaye anakimbia mbio nyingi zaidi ni heri huyo ambaye yeye anatumia nguvu zake mwenyewe na ubunifu wake kukimbia hizo kilomita 10 kuliko huyo ambaye anabebwa na magari na watu wengine wengi. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amemaanisha.
They don't know what is coming ni maneno sita nimekueleza ambayo Diamond Platnumz anayaandika ni zaidi ya mara tano sasa hivi akiwa anayaandika katika Insta story yake, akieleza kabisa kwamba watu hawafahamu ambacho kinakuja. Fire is still burning pale WCB, na Diamond Platnumz pia anazidi kuwabani watu. Sijui anawabani sasa hivi kwa staili gani, maana tunajua Baba Lao ni moja kati ya song ambalo mpaka sasa hivi lina make headline, watu wanalikubali. Hatujui ameplani kitu gani, lakini ndio maneno sita, maneno kuntu ambayo yanasemekana hivi, they don't know what is coming. Dunia kaeni mkao wa kula, maana mambo ni moto. Diamond anaandaa vitu vingine vikubwa zaidi, kaeni mkao wa kula. Endelea ku drop comment yako kulingana na story hii ambayo nimekusogezea Diamond Platnumz, kulingana na caption hizo ambazo ameweza kuzidondosha katika Insta story yake, akielezea kabisa ya kwamba sasa hivi bana kuna mijitu mizima lakini haina haya, na akielezea jinsi ambavyo anazidi kuhaso na kufanya bidii zaidi kwa nguvu zake kuliko kutegemea kubebwa na watu. Mambo yanazidi kuwa ni moto, alafu mambo ni mengi muda mchache, lakini kwenye huo muda mchache mimi nahakikisha kabisa ya kwamba sipotezi MB zako na time zako na kudondoshea story ambayo imekaa mkao wa kula na wewe unakaa unaitazama unaenjoy, mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch. Kumbuka East to East we always the best. Nikushukuru sana unayetenga time yako kutufuatilia since day one up to now. Kinikola nia na unakuwa umetisha zaidi. IG tunapatikana kama Bongo Touch. Bye bye.